Tatizo alibebesha mizigo ya kilo 300 akatuona kilo 60. Utakuja kufa.
Acha kunikejeli. Masuala ya kujibebesha mzigo sijui kilo 300 sijui kilo 200 wewe hayakuhusu. Sawa eh? Kama unayo hiyo pesa mimi nipe ili tumalizane biashara.
Nakwambia hivyo ndugu yangu kwa sababu wanawake waaminifu. Utakuja kukumbuka shuka kati kumekucha. Umeona? Basi poa, tuachane na basikeli yako unauza shilingi ngapi?
Ndugu yangu, kiukweli mimi nataka 50,000.
50,000.
50,000.
Da, sikufichi ndugu yangu, mimi mwenyewe hapa nilipo kiukweli sina kitu. Niko pechi ya lolo. Mimi hapa nina 40 tu. Kama unataka nikupatie na kiasi kilichobakia mimi na wewe hatuwezi tukadaiana.
Lakini
Lakini nini? Umetaka pesa nakupa pesa. Kama hutaki basi. Nikupatie.
Sawa. Sawa. Maana kilichomtoka mtu kimemtoka.
Au sio? Usijali ndugu yangu, tutaenda kwa nini? 20, 30,000, 40 imetimia hiyo kesh. Mimi na hatudaiana.
Sawa, nashukuru sana, nashukuru sana.
Basi kinachofuata ndugu yangu, kwa sababu hizi ni pesa. Kwa hiyo hizi pesa tuwezi kupeana kiholela holela. Inabidi tukaandikishane, mradi tu tupeane mali kwa halali. Wewe uchukue mali yako kwa halali na mimi nichukue mali yangu kwa halali.
Usijali kwa hilo. Tutaenda kuandikishiana pale.
Na pesa kwa nani?
Kwa nani? Kwa Mnyalu pale.
Kwa Mnyalu.
Eh.
Basi poa, haina noma ndugu yangu.
Eh, kwa mzee Kashasha pale kwa Mnyalu tunamalizana kila kitu.
Usijali, au sio? Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Eh, shoga yangu huyo.
Niambie mambo. Ah, mimi mzima sijui. Mama mwanamke safi. Ah, vipi shoga yangu? Jumatatu umeenda kukopa?
Hata sijaenda shoga yangu.
Wewe naye huo uzembe sasa.
Kama wewe.
Kumbe tuchekani.
Eh.
Okay, poa. Basi mimi nina shida shoga yangu eh. Nikuja uniazime kama 100,000.
Mm.
Hata siku 10 tu mimi nakurejeshea.
100,000 shoga yangu. Naitolea wapi na maisha haya?
Ah. Dada, siwezi kumpata mtu ambaye atanikopesha hata kwa riba.
Mtu anakopesha kwa riba. Huyo yupo. Na anakopesha 10,000 na za 10,000. Unalipa 20,000.
Afadhali tena maana kwa huo mwezi nina uhakika kabisa nitalipa. Hebu naomba nipeleke. Wewe Irene wewe. Irene. Wewe ukopeshe hela, una benki?
Be mama.
Eh? Wewe mtoto mmoja unanitafutia matatizo. Eh? Hivi hapo mwenyewe alipo hapo ana shida kibao, alafu unasema eti umpeleke huko na kukopesha hela. Wewe mtoto wewe. Wewe mtoto nakukataa wewe.
Upo. Mimi nikajua umeondoka.
Umenielewa? Hiyo ratiba hiyo mimi siitaki kabisa. Kama unakuwa
Mbona umechelewa sana kuja? Alafu leo unaonekana ni mchovu kuliko siku zote. Kwa nini?
Ni kweli mama. Nahisi shida tumeumbiwa sisi, na kama katika dunia hii kila mtu ana Mungu wake, basi sisi Mungu wetu ni kipofu, kwani amesahau majukumu yake na kuwapa wengine.
Usiseme hivyo mwanangu, unakufuru Mungu. Hizi ni changamoto tu za maisha. Mm? Tena zinaendea kuisha. Anza kuwa na amani kuanzia leo. Kuwa na amani.
Una maana gani kusema hivyo?
He. Unakumbuka ile siku nilipokuwa pale hospitali? Nikwambia nataka tuonane na wewe, kuna kitu nataka nikwambie.
Ndiyo, nakumbuka mama.
Basi juzi ambayo nataka kuja kule hospitali, ile natoka tu nikakutana na kijana mtanashati. Kijana anapendeza. Kaja akakuletea posa. Yaani ni mtu ambaye ana hela zake, mwenye uwezo wake, na tumelipiwa kila kitu mwanangu. Ninavyokuambia sasa hivi kule hospitali inasubiriwa tarehe tu ya operesheni, kila kitu kimelipwa.
Mama, kwani unapokea posa watu wengine wakati unajua wazi kwa mimi nishaposwa?
Sikiliza mwanangu, huu ni mwaka wa 4 toka yule kijana akuposa. Sikuchezeana tu huko, mbona hajakuoa? Mama, hebu angalia maisha yetu.
Umenikosea sana mama, umenikosea.
Hata Lameck nitamwambia nini? Na unajua wazi jinsi gani mtoto watu anavyopambana kwa ajili yetu.
Amapambane vipi? Kama angekuwa mpambanaji basi angesha kuoa. Lakini siku zinaenda, miaka inaenda, haoi. Mimi posa nimeshaipokea mwanangu. Umesikia mama? Nisikilize mimi ndo mama yako. Lameki mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, anakuchezea tu. Ameleta tu barua mwanangu, amekuoa. Hasa amekuja tu na hela zao mwanangu, anataka kukuoa hutaki. Hebu angalia tulivyogharamiwa. Hivi haya maisha mpaka lini maisha? Unayapenda haya maisha ya kuzunguruka na mboga siku nzima? Unazikopesha tu. Eh? Nisikilize mwanangu, mimi ndo mama yako, mimi ndo naona mbali. Hiyo posa iliyokuja, kijana anaonekana ni mtu na hela zake. Ndio maana nikakwambia kuanzia leo kuwa na furaha, umaskini ushatutoka. Sawa mama?
Mama?
Hata hiyo barua yake ya posa aliyoleta na haja achukua 20,000 yake muda wowote. Sasa kila siku mtu ule dagaa tu mama. Eh?
Mambo vipi mwanangu?
Poa, vipi?
Fresh. Unajua Rame, muda mwingine unapenda kujichosha na kujiumiza kichwa. Wakati mwingine pesa zinatakiwa kuongea, sio kushindana na gari la mshahara.
Sikiliza nikwambie Justin, sawa? Hizo ngonjera zako na huo ukuadi wako unaomkuadia wewe mwenzio, sawa eh? Kwangu zimeshafika ukomo. Utakuja kuishia pabaya. Sawa? Kwa taarifa yako, hizo dhamira zenu kwa mpenzi wangu kamwe hazikui.
Unajiongopea Rameki.
Najiongopea eh?
Amini mpaka unaniona hapa, tumeshafanya malipo yote hapa hospitali.
Nini?
Na umeona hizi document. Tumetoka kufanya malipo yote ya hapa hospitalini mpaka operation. Bado unataka kujiumiza tu. Nipe. Mapenzi bila pesa huwezi kuyapata. Nakusikitikia sana rafiki yangu. Umefeli.
Vipi ndugu yangu? Inakuwaje?
Hivi ukinitazama mimi, eh? Hivi unadhani unaona mimi ni mjinga kiasi gani?
Unamaanisha nini?
Leo ndo nimegundua kuwa mimi ni mpenzi kivuli. I swear kabisa. Yaani leo ndo nimegundua kuwa mimi ni mpenzi kivuli. Nimesikia kabisa kuingia wodini. Baada ya kugundua kuwa mimi nafanywa kitololi. Mimi natafuta pesa Gabrieli kuhudumia, eh? Kumbe kuna mlengo. Kwa nini alifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini usingeniambia mapema?
Kwa ndugu yangu nataka kuniambia kwa shemeji yako Tafrida umeachana naye au inakuwa?
Yaani leo ndio nimeukubali ushauri wako. I swear, simtaki wala simuhitaji.
Safi sana ndugu yangu. Nimefurahi sana kusikia hivi. Na nimependa kwa sababu yule ni mwanamke wenye pesa. Umeona? Wewe ukizingatia una pesa. Wewe maisha yako yenyewe ya kuungaunga. Cha kukushauri tu mtafute mwanamke ambaye atapenda maisha yako na kuyajali. Ushanielewa ndugu yangu?
Sawa.
Kwa ushauri mwingine swala lako nitalifanyia kazi. Kwa hiyo usijali, kuwa na subira, utampata mtu ambaye anakufaa katika maisha yako. Basi mimi ngoja niende ndugu yangu, kama kuna mambo mengine yanaendelea, tutaendelea kuyafanya fresh kama anavyotakiwa, unajua?
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Kwa hiyo usijali ndugu yangu, mimi nawe tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Yaani wewe ndugu yangu, mimi nawe tulipotoka tunajua.
Nashukuru sana. Nashukuru sana ndugu yangu.
Ushanielewa ndugu yangu? Kwa hiyo kuwa be free, usijali. Mambo yote tutasolve na tutamaliza. Mungu yuko pamoja na sisi.
Sasa mke, unajua muda umeshakwenda. Sawa. Mimi wacha niwahi kazini. Sawa?
Sawa.
Eh?
Sasa kubwa mwanangu, usichelewe kurudi nyumbani.
Usijali. Sawa. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ila nitarudi. Leo nataka unipikie njugu mawe na wali nazi.
Wewe tena kwa kupenda nazi?
Eh.
Oh, mashallah.
Dunia tunapita wewe, pesa, majumba, magari, takataka zote utaacha, tabu na njaa ulizopanga wewe. Mungu wa ajabu sana.
Vipi ndugu yangu?
Ulizopanga wewe.
Naona imba imba nini? Ah? Unaonekana mkubali sana wa msanii au sio?
Ah, bwana, nakumbuka mbali sana ndugu yangu.
Ah?
Eh.
Da, kweli ndugu yangu. Yaani unaonekana tu, yaani unaonekana leo mtu fulani uko happy happy yani, eh?
Ah, unajua nini Gabriel?
Yeah.
Unajua siku hazifanani. Sawa eh?
Au sio? Yeah.
Siku unakuta uko yani hauko na furaha. Siku unakuta uko na furaha kama hivi.
Kweli kabisa.
Unaona nafurahi, naendelea kufanya kazi zangu kwa umakini zaidi.
Da, kweli.
Kwa Mungu anasaidia.
Safi sana ndugu yangu. Mwenyewe nimefurahi kusikia hayo. Sema ngoja nikae hapa. Manake sio mchezo ndugu yangu.
Aha.
Da, ndugu yangu wewe acha. Sema nini ndugu yangu?
Yeah.
Kuna taarifa leo zimetokea. Hivyo na maana leo hujasikia kitu chochote katika mtaa kinachoendelea?
Kitu? Kitu gani?
Zilizojiri mtaani na kila mtu kashazipata hizi taarifa. Mwanamke ambaye uliompenda na katika maisha yako uliapa kwamba utaishi naye milele daima na utafanya naye vitu vingi, hatimaye leo ndo anaolewa. Unacheka?
Unajua Gabrieli, unanishangaza sana. Sasa cha ajabu ni kipi? Sawa. Si jambo la kawaida tu hilo kwa binadamu. Kampata mwanaume anayefanana naye, ni sahihi kwake kuolewa, si mwanamke. Mimi naona kwangu ni jambo jema, halina tatizo lolote.
Najua wewe yote ndugu yangu naongea na kuuma na anakuchoma. Ila tu unajikaza kisabuni. Ila kama umeamua kujikaza, umeamua kufurahi katika moyo wako basi sawa. Lakini wewe mwenyewe najua moyo wako jinsi gani unavyoumia na unavyouchoma kwa maneno ambayo nakwambia.
Unajua, unasikia? Yaliyopita yamepita. Ugange yajayo.
Au sio?
Nimeshasahau yaliyopita. Naangalia mbele. Lazima nikumbuke wapi nilikotoka, wapi ninapokwenda na natakiwa nifanye nini. Najua ninachokifanya.
Mwanao analia. Mama mbebe mwanao analia. Mama mbebe mwanao analia. Mama.